Gilly Bonny Online TV.
Ujue your power is dissolved katika hali ya juu ambayo huwezi tena kuwa mbwa anayeng'ata. Badala yake utakuwa ni kiongozi mwenye jina uliyejivua nguo mwenyewe. Kwa ndugu viongozi wa dini, tunaposikia kiongozi wa dini anagombana, tunainamisha kichwa chini kwamba kuna nini. Tunaposikia taasisi za dini na viongozi wake wa juu wanalumbana, tena kwa ugomvi mkubwa ambao unaweza kusema hapa hamna Mungu, tunasema kuna nini? Tunapogundua kiongozi wa dini yupo zaidi kwenye lugha za kidunia, tunajua hapa napo kuna nini. Mbona anakuja kwenye anga yangu huyu? Mimi kama mtu wa kawaida sana, hii ndio anga yangu mimi, yaani huku ndio kwangu huku mimi. Na kwamba wewe kama kiongozi wa dini upo katikati, umeshika sumaku ya kunivuta kutoka huku nakotaka kudondokea kurudi kwenye huu unadhifu wa lugha. Napokuta kiongozi wa dini anakuwa na uchu wa madaraka na tamaa za mali, naanza kusema hapa pana nini? Kuna uungu. Napogundua kwamba yupo kwenye mipango ya wizi wa mali za kanisa au mali za taasisi ya Kiislamu, nasema kuna nini? Matendo haya yanaweza kuvua nguo kwa kiongozi wa aina yoyote, awe wa serikali au wa kiroho, kwa sababu matendo ya kiongozi wa kiroho lazima yavikwe na vazi la uungu yanayomstiri muumini. Kwa lugha nyepesi, huwa nasikia kwamba BAKWATA wamemteua Sheikh Walid kuwa, au Sheikh mkuu amemteua Sheikh Walid kuwa sheikh wa mkoa. Huwa nasikia kanisa la Anglican limemteua askofu huyu kuwa askofu wa hapa. Huwa nasikia Baba Mtakatifu amemteua askofu huyu kuwa hapa. Naomba niweke vizuri kwa Kiingereza kwamba spiritual leaders are not elected, hawachaguliwi, are not appointed, hawateuliwi, or created by synods or church, but God alone makes them. Usije ukadhani kwamba umeteuliwa kama kiongozi wa dini tukasema huyu shehe mkuu na mufti amemteua Sheikh Walid kuwa shehe wa mkoa. Hapana. Amemchagua, wamemchagua, baraza la halmashauri kuu limemchagua askofu kuwa, hapana. Or created by synods. Ukisema lugha hiyo unamchukulia kiongozi wa dini huyu kipoa poa. Kwa mantiki hiyo, kwa kuwa awali tulisema kiongozi wa dini yule ambaye tunaiona nafsi ya uungu ndani yake, ule ule uungu unaouona kwa kiongozi wa dini, basi mwishoni is God only ndiye anayewafanya hao kuwa. Kwa mantiki hiyo sasa, sisi kama viongozi wa kawaida kabisa, yani tena waumini wa kawaida, lazima kila mmoja aijue nafasi yake. Kuwa askofu mkuu wa kanisa au shehe mkuu haimaanishi ni kiongozi wa nchi au kiongozi wa kisiasa. Kuwa askofu mkuu au kuwa shehe mkuu haimaanishi hata kidogo kwamba sasa wewe ni kiongozi wa ngazi ya nchi ya kisiasa. Ndio maana mimi nikija kusali au kuswali kamwe siendi madhabahuni.
Wala siwezi kwenda pale madhabahuni nikasema mimi am a regional commissioner, I must sit here. Ukiona nimeanza kusema hivyo, ujue nimeanza kuchanganyikiwa na lazima nikamatwe, niombewe kwa pamoja. Mimi ninapokwenda kanisani, kwanza namuona kiongozi wa dini aliyoko pale mbele anaendesha ibada, halafu namuona umbo la Mungu anayeendesha ibada. Halafu nikirudi nyumbani nasema leo nimetakasika, nilikuwa ibadani. Simwangalii kiongozi wangu wa dini kama hitimisho la maisha yetu pale kanisani. Naangalia power and authority of God ambazo zimewekwa, zimekuwa vested kwenye mikono ya mwanadamu aliyeinuliwa kutufanya sisi kuyafuata yale maazimio, kuyafuata yale mahubiri yake. Kwa hiyo mimi nikienda kwenye vikao vya Chama cha Mapinduzi, mimi nakuwa mjumbe wa kawaida kabisa kwenye kikao, na ambapo mwenyekiti wangu wa Chama cha Mapinduzi anaweza kuniambia Mr. Chalamila Regional Commissioner, kaa chini. Nakaa. Wala siendi kusema polisi, mzee Mlilo uko wapi? Njoo, naonewa huko. Hakuna. Nimekalishwa chini. Jumapili 3-4 zilizopita kwenye jumuiya yetu sisi tulikuwa tuna zamu ya kwenda kufagia kanisani. Mimi saa 11:30 nikaamsha familia yote kanisani. Kufika pale nikawa busy kabisa na fagio, madekio, tunafanya kazi pale. Siendi pale kwa sababu kuna mtu anaitwa paroko ambaye labda mimi namwangalia namna hii. No, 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 no. Nakwenda pale kwa sababu my eyes all the time are on the cross of Jesus Christ. Kwa naangalia pale mbele pale kwamba hapa ni mimi sasa na yule pale. Lakini hapa katikati kuna barabara imewekwa. Na huyu ni kama umeme unapotoka kwenye generation kuja kwenye transmission kwenda kwenye distribution. Hawa ni kama viunganishi, hawa viongozi wetu wa dini. Lakini mwisho wa siku wanakusafirisha kwenda pale. Kama mnamuona Mtume Muhammad pale, utaelezewa alipo. Na ndio maana haumtumi kiongozi wa dini kwenda hija. Atakwenda yeye mwenyewe kiongozi wa dini kwenda hija, lakini na ninyi waumini mtapanda ndege kwenda hija. Kwa nini wewe unakwenda hija? Unakwenda hija kwa sababu unaamini kabisa kwamba baada ya kiongozi hata mimi sasa nitahitajika, lazima niende pale. Kwa hiyo kiongozi wa dini ni zao la Mungu, sio zao la mwanadamu. Sasa swali, kila kiongozi wa dini ni zao la Mungu? Hapo hatuwezi kutenganisha kabisa, hatujui. Sasa hapa ndipo tunasema kwetu viongozi wa kisiasa, tunasema wote ni zao la Mungu. Sasa kama wao watakuwa na matendo ambayo yanapoteza kabisa ile falsafa tunayoiamini kwake kimoyomoyo, tunasema sijui ni kiongozi wa dini au kuna neno jingine zuri, tunasema haya tuwaachie wenyewe. Na ndio maana Mungu katika vitabu anasema ya Kaisari mpeni nani na ya Mungu mpeni nani. Mungu anatambua kwamba yapo ya Kaisari, anatambua, na Mungu anajua yapo ya Mungu. Sasa ukia mix namna hii, mwisho tunazalisha kitu ambacho sio chenyewe. Kwa ndugu viongozi wa dini, sisi viongozi wa serikali tunatamani yafuatayo. La kwanza, tunatamani viongozi mlioshikamana, ili tuwaone kama kimbilio letu nyakati zote. Huwa nasikiliza mahubiri mbalimbali, huwa nawasha, mimi nasikiliza, vijana wangu wanafahamu, hata wakifika pale kwenye ofisi yangu fulani, huwa na TV karibu tatu, zote nafungulia. Sikiliza mawaidha ya Kiislamu, nasikiliza yale ya Kikristo, nasikiliza. Sasa ukisikiliza mahubiri Mbona huyu jamaa ya mahubiri yanampiga askofu huyu hapa? Ukisikiliza tena vizuri yale mawaidha, haya mawaidha mbona anampiga shehe yule pale? Ile inaleta ishara kwamba bado kunakuwa kuna kitu fulani chenye umoja. Hata juzi pia nilibahatika kusikiliza mahubiri ya mchungaji mmoja, akasema mbona wale kule hawapigwi huku wanapigwa? Sasa sikuwa kwenye platform nzuri ya kuelimisha, lakini lazima ifike wakati hata mzee Mulilo huyu mnayemuona leo yuko kwenye mavazi haya, ambaye anaambiwa anadhibiti amani ya mkoa wa Dar es Salaam, lakini Ijumaa utamkuta kavaa kanzu na baragashia yuko msikitini, na shehe atamwambia kaa pale, simama, rudi nyuma pale, na atakwenda kwa utii, kwa sababu anafahamu limits zake kama kiongozi na anafahamu mipaka ya kiongozi wa dini inapoanzia. Mimi najua nyinyi mnafahamu, mnatunza hela benki, na unajua kabisa unaweza kuwa na bilioni hata 800 benki, lakini the moment unataka uende mpaka kwenye safe mwenyewe ukazichukue zile pesa zako, naamini utapigwa risasi. Na ukijitetea kwamba nakwenda kufuata pesa zangu mwenyewe, ninazo hapa ndani, naenda kuchukua pale kwenye safe, naamini utapigwa risasi. Lakini ukifika benki ukasema, meneja, habari za leo, naomba kakaratasi nijaze, mnisainie hapa, naomba angalau pesa zangu kidogo, watakwambia kaa hapa mzee, kunywa na kikombe cha chai, ngoja tufanye utaratibu huku tukuletee pesa. Haya, saini hapa, umechukua shilingi deshi. Kwa nini? Manake ukifika benki, pamoja na kwamba zile pesa ni zako, lakini ziko kwenye mamlaka nyingine, lazima uzichukue kwa utaratibu. Utaratibu ni nini kwa kiongozi wa dini? Mimi wakati nagombea uwenyekiti wa CCM, ilikuwa kuna muda nilikuwa najisahaulisha kama vile Mungu hayupo. Ni 1 2 3. Je, ili sasa tuende kwenye mabadiliko, si jambo jepesi asubuhi ukaamka katiba ikawa imebadilika. Yaani miezi mitatu hii ya uchaguzi ambayo tumeibakisha, mkakaa na majopo ya watu kuanza kuitengeneza hiyo katiba ambayo tunasema tunataka katiba mpya. Is impossible under the sun. Ninyi ni viongozi wa makanisa na ni viongozi wa misikiti, mnafahamu katiba ya BAKWATA unaweza kuibadilisha kwa siku moja? Katiba ya kanisa lote unaweza kuibadilisha kwa siku moja? Ni mchakato wa mabadiliko. Na ndio maana Mheshimiwa Rais anasema kwenye hotuba yake pale bungeni, alisema katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sasa itakuwa ni agenda ambayo lazima atakwenda nayo ili mwisho wa siku kuanza kuona watu wanasema kitu gani, alafu wanaweza sasa kuibadilisha hiyo katiba. Wapo wanaosema ibadilike kabisa, tufute, ibadilike. Sasa taifa, ushahidi ni nini wa kwamba nchi yako ilikuwa ni nchi ya kikatiba? Lazima. Kwa hiyo hayo mimi sitaki kuingia huko, sio mtaalamu, lakini nataka mtofautishe. Kuna lugha ya kitaa na kuna lugha kwa mujibu wa utaalamu na kwa mujibu wa taaluma. Hizo zipo tu. Sisi askofu huyu si lazima tumng'oe tu. Lazima tumng'oe. Ehe, katiba inasema nini? Halmashauri kuu itakaa kila baada ya miaka 4 tangu alipochaguliwa, au labda au anaumwa to the maximum. Aha. Je, katiba hii imebadilika? Hapana. Mabadiliko yake yatabadilika muda huu kwa sababu wewe unataka huyu atoke? Haiwezekani. Kwa ndugu zanguni, wataalamu wa Mungu, nyinyi ni wakandarasi wakubwa sana wa mambo haya. Mjue kabisa kwamba sisi tunapozungumza kitaa, tunazungumza kitaa. Na wewe ukijikoka kwenye ule mgogoro wa lugha za kimtaa, utajikuta tena hao wa mtaani wanakuvaa wewe sasa. Sasa mwisho wa siku akikuvaa wewe, wanakuwa kama wametukana taasisi, kwa sababu huku kuna wahuni, kuna watu wema, yaani huku ni mchanganyiko. Lakini kanisani huwa tunaamini kwamba angalau 90% ya watu waliokuja hapa wana hofu ya Mungu, angalau 90%. Ingawa ukiweka pochi unakuta haipo wakati fulani, kwa sababu unajua wachache wanaingia.